Wa kaunti hii ya Narok, Senator, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa ma MCA, viongozi wote, wananchi wenzangu, hamjambo nyote, hamjambo tena. Mimi yangu si mengi isipokuwa kusema ya kwamba tuko na furaha kuwa pamoja nanyi katika hii show ya ng'ombe ambayo imeandaliwa na county government ya Narok chini ya uongozi wa Governor Tunai. Mimi nataka kusema kama kuna mtu ambaye ako na doubt ya kwamba devolution inafanya kazi katika taifa letu la Kenya, akuje hapa Narok aone yale ambaye yanaendelea. Tumesikia ya kwamba hii ni show ya kwanza kwa muda wa miaka karibu 50. Wananchi wameitwa pahali pamoja kuja kuangalia na kufundishwa juu ya ukulima bora ama ukulima wa kisasa. Hii ni kumaanisha ya kwamba zile jukumu ambazo hapo awali zilikuwa zinashikiliwa na serikali ya kitaifa, ambazo sasa serikali ya kitaifa iliwachilia zitendwe na wale ambao wako karibu na mwananchi, tunaanza kuona matunda yake. Na mimi ningewasihi tu tuendelee namna hii, vile governor amesema na viongozi wale ambao wameongea. Kaunti hii ya Narok ni kaunti ambaye imebarikiwa sana. Muna ng'ombe, muna mbuzi, mwalima viazi, mwalima pareto, mwalima bali, mwalima ngano, mwalima nyanya. Hakuna kitu ambacho binadamu anakula ambacho hamkuzi hapa. Na juu ya mambo haya mengine yote, utalii wa Kenya umelala hapa Narok. Kwa hivyo kama tuweza kuja pamoja na tuanze kujiuliza sasa ni mbinu gani tutatumia kuhakikisha ya kwamba we upscale the quality, not necessarily quantity, the quality of our farming. Na mimi naungana na governor. Hakuna haja ya mtu aseme mimi nina ng'ombe 1,000 ama 2,000, lakini wakati wa ukame ukifika wabakisha ng'ombe hata sio 200, na ukienda kwa soko kwa sababu ya vile imegonjeka unapatiwa shilingi 2,000, shilingi 3,000, kwa sababu mtu anajua hii ng'ombe hakuna pahali inaenda. Jameni, na tumeona hapa ng'ombe za kisasa. Yaani hapa wenzangu niwaambie, kuna ng'ombe hapa uweke 100 italingana na ile 1,000 uko naye sasa. Ile pesa itakupatia maziwa na nyama. Na una soko, na soko tu sio hapa Kenya. Tuna soko zingine hata nje ya Kenya, upande ya Middle East na Gulf na kwingine, ambao wanahitaji nyama. But we must improve the quality. Na mimi ningewasihi wenzetu wa Narok, a time has come for us to adapt our culture to the needs of today. Hatusemi ya kwamba hatutaki wafugaji na ng'ombe zao, hapana. Twasema ya kwamba kulingana na hali ya dunia vile ilivyo, vile mashamba sasa sio makubwa vile yalikuwa, vile tunaendelea kuongezeka idadi ya wananchi kuwa kubwa, We must adopt new technologies if we are to survive. Mtu aseme mimi shamba yangu yatoshelea ng'ombe 200 ama ng'ombe 100, wache nitafute ng'ombe za grade ambazo zitaniletea maziwa mingi na nyama kilo nyingi nikienda kuuza. That is the future, my friends. Na ndipo nashukuru viongozi ambao wameanza kuangalia mambo haya. Wakati ya mvua tujifunze kukata nyasi, kubale na kustore. Ndio wakati wa kiangazi ukifika tuna nyasi na ng'ombe zetu hazikufi. Mambo haya tujifundishe wenzangu. Kama ni upande ya viazi, tufanye value addition. Value addition, badala ya uwe wakati una harvest viazi bei ikishuka kwa sababu huna pahali ya kupeleka, to improve mambo ya storage na value addition, ndio bei hiyo au pesa hiyo badala ya ichukuliwe na middleman iende na ingie mfuko ya mkulima na kazi iende kwa vijana wa hapa Narok. This is the future that we are looking into. Kama ni ukuzaji wa pareto, tukuze pareto na tutafute kiwanda ambacho itasiaga hiyo pareto and we sell finished product. Pareto is now a product that is in high demand. Na kama tunaweza kurudi kwa ukulima wa pareto na Narok hii, you have the capacity to do that. I encourage you to do that. Na sisi kama serikali ya kitaifa tutaendelea kusaidiana nanyi. Tayari tuko na miradi mbalimbali ambayo inalenga ukulima, ambapo serikali ya kitaifa imeweka karibu shilingi bilioni 3 katika kaunti hii ya Narok. Tumeungana pamoja na county government kuhakikisha ya kwamba tumewanunulia coolers ambazo tumeongeza zile serikali ya county imetoa, ndio tuhakikishe ya kwamba katika kila ward ama kila cooperative hapa Narok iko na cooling facility, ndio maziwa isiende mbaya, tuwe tunaweza kustore maziwa ndio tuweze kudeliver maziwa mazuri for processing. That is value addition. Na mambo haya ndio sisi twahitaji. Tumetenga pia 1.5 billion kama serikali ya kitaifa ambayo tunataka kuleta hapa Narok ya kujenga tannery hapa, ndio ngozi ya nyama ya ng'ombe zenu muwe mna process, vijana wapate kazi, and you start manufacturing leather products hapa Narok. This is the meaning and the true meaning of devolution: to support enterprise at the grassroots level and create jobs for our people at the grassroots level. Na hiyo ndio sisi tunataka kuunga mkono. Na huu ni mwanzo mwema. Huu ni mwanzo mwema. Show kama hii. Na mkiendelea namna hii, mimi nitakuwa nikija mara kwa mara. Nimeona hata mimi naweza kubahatika, zile ng'ombe nimeona zikitembea hapa jameni. Hata mimi nitabahatika hapa katikati. Tutakuwa tukija. And my prayer ni ya kwamba baada ya miaka michache kila mfugaji hapa tukitembea kwa barabara tutakuwa tunaona ng'ombe zake zikiwa ni za grade kama tumeona hapa. Siku hiyo ndio tutajua ya kwamba kweli tumefaulu, kweli tumesaidia wananchi wetu. Mimi sitaki ninene mengi. Tumekubaliana na viongozi ya kwamba tutaketi tujadiliane mambo machache ya maendeleo. Ya maendeleo, sio siasa, ya maendeleo. Maendeleo ambayo inahusu mwananchi wa Narok. Hiyo ndio sisi tuko na haja naye. Siasa tuliweka kando. Asanteni sana, mlitusaidia, mkatupatia kura, tuwasema tuwawashukuru, lakini hiyo kura mlitupatia tuende kazi. Au ni namna gani wenzangu? Si ni kweli? Na mambo yale ambayo yamebaki, gavana vile amesema, kazi ile tumeanza upande wa barabara na tutaendelea kuunganisha Wakenya kwa stima, kazi ya kuendelea kujenga mahospitali. Mambo haya sisi tutaendelea. Shughuli kubwa haswa ningependa tuone vile tutatimiza hapa Narok ni mambo ya maji.
Tuhakikishe ya kwamba wananchi wako na maji ya kutosha, haswa hizi town zenu. This is one thing I want us to work on properly. Make sure we have adequate water and proper sanitation. Hiyo itasaidia sana. Mambo haya mengine tutaendelea jameni. Kwa hivyo mimi sitasema mengi kushinda hapo. Governor, hongera na wewe na watu yako, ma MCA wako na viongozi wote wa county government, na nikuhakikishie ya kwamba nikiwa kiongozi wa serikali ya kitaifa tutafanya kazi pamoja na wewe kuhakikisha ya kwamba tumebadilisha maisha ya wananchi wa kaunti hii ya Narok. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde na tutarudi tena. Asanteni sana.
Haya, naomba tusimame.